Tukisalia na maswala ya ugavana ni kwamba huku magavana kutoka kaunti 47 nchini wakitarajiwa kuanza kazi zao rasmi baada ya kikao cha kutoa mwongozo wa jinsi watakavyofanya kazi kinachoendelea pwani ya Kenya, zaidi ya wafanyikazi 10,000 wa kaunti wamemtaka Rais William Ruto kuwazuia magavana kuwapiga kalamu.
Na wafanyakazi 38,000 wa kaunti kote nchini wamewataka magavana pamoja na manaibu wao kushughulikia maswala yanayowaathiri kama ya fedha za kustaafu, kupandishwa vyeo na ulipaji wa mishahara kwa wakati ufaao.
Wafanyakazi hao vilevile wamedai kwamba magavana walioteuliwa tayari baadhi yao wameanza harakati za kuwatema nje wale wafanyikazi waliokuwepo. Hivyo wamesema kwamba kamwe hawatakubali wenzao kufutwa ovyo ovyo, na iwapo shughuli hiyo itatendeka basi wataelekea mahakamani kupinga.
Na kwa mujibu wa chama hicho cha wafanyakazi wa kaunti, wafanyakazi takriban 5,000 wamo katika hatari ya kufutwa kazi, huku tayari 3,000 wakiwa wamepoteza kazi kote nchini.
And nail, I tell you, until their right, their presence in the county is recognized, that they are bona fide employees and that they cannot be removed without due process of the law. Every employment, including yours, mine, all this, even those in the union, they are protected under the Employment Act. We want to give this information to the public and give the governors concerned the time to reflect and change that attitude. Not that we can take to the street.